Moyo wangu ni mdanganyifu, nishike mkono, maana safari yaanza na mawimbi yaibuka. Peke yangu sitaweza, Bwana unitangulie. Ukitangulia Bwana, safarini sina hofu. Moyo wangu ni mdanganyifu, nishike mkono, maana safari yaanza na mawimbi yaibuka. Peke yangu sitaweza, Bwana unitangulie. Ukitangulia Bwana, safarini sina hofu. Ulisimamisha mawimbi pale bahari ilipochafuka, wanafunzi walipokata tamaa, uliwaokoa. Iweje leo ushinde, hakuna kinachokushinda. Tangulia mbele yangu Bwana, peke yangu siwezi. Ulisimamisha mawimbi pale bahari ilipochafuka, wanafunzi walipokata tamaa, uliwaokoa. Iweje leo ushinde, hakuna kinachokushinda. Tangulia mbele yangu Bwana, peke yangu siwezi. Wakati mwingine duniani najawa na hofu, kwa magumu nipatayo yanidhoofisha moyo. Pale napokosa amani, na kuomba uwe nami, mimi mwanadamu Bwana, siku zote mdhaifu. Wakati mwingine duniani najawa na hofu, kwa magumu nipatayo yanidhoofisha moyo. Pale napokosa amani, na kuomba uwe nami, mimi mwanadamu Bwana, siku zote mdhaifu. Ulisimamisha mawimbi pale bahari ilipochafuka, wanafunzi walipokata tamaa, uliwaokoa. Iweje leo ushinde, hakuna kinachokushinda. Tangulia mbele yangu Bwana, peke yangu siwezi. Ulisimamisha mawimbi pale bahari ilipochafuka, wanafunzi walipokata tamaa, uliwaokoa. Iweje leo ushinde, hakuna kinachokushinda. Tangulia mbele yangu Bwana, peke yangu siwezi. Ulisimamisha mawimbi pale bahari ilipochafuka, wanafunzi walipokata tamaa, uliwaokoa. Iweje leo ushinde, hakuna kinachokushinda. Tangulia mbele yangu Bwana, peke yangu siwezi.
Bwana asifiwe. Amina. Jamani, tuwape amina waimbaji. Amina. Kwaya zote. Amina. Unajua mimi mmenichanganya. Nilidhani ya kwamba huku hakuna kwaya nzuri.
Zipo kwa kweli. Nimehakikisha. Jamani, Mungu awabariki sana. Lakini swali moja. Hizo nyimbo mnatuimbia sisi au na nyie wenyewe? Mbona mnataka kutoka kanisani? Bwana asifiwe. Maana unapoimba nyimbo hizi, tafakari wewe mwenyewe. Sisi natubariki tunasikiliza, lakini wewe unaoziimba, unazitunga zinakubariki namna gani? Ndio swali la kuachia katika mchana leo. Jamani, Bwana awabariki sana. Amina. Ninashukuru sana kwa programu hii ambayo umeiweka mahali pale. Sikujua kwamba kutakuwa na mkutano namna hii. Nilikuwa nimeandaa somo jingine, lakini nilipokuta utaratibu wa namna nikaona hapana, nibadilishe niende na pamoja wenzangu. Jamani, Bwana abariki sana. Lakini ndani yake nikaona kuna chomekwa ya kitu kingine cha uhamisho. Nasema hii na hili limekujaje tena hili? Jamani, Bwana abariki sana. Tunashukuru, hata sisi tunashukuru katika hilo, kama itatokea tunashukuru pia. Kubali kulipokea, kama itakavyokuja basi ipokeeni katika mazingira hayo. Jamani, Bwana apewe sifa. Nishukuru sana pastor wetu Shujaa na uongozi wote wa mtaa huu na wazee wa makanisa. Sitawacha kuwasahau waimbaji, Mungu awabariki sana. Ni muda umekwenda karibu saa 8, lakini najipa moyo kwa sababu watu wamekuja kumuinua mchungaji wao. Kwa hiyo hawana haraka sana sana. Na katibu kiongozi wetu ametuambia chakula kiko wapi? Kiko pale. Kwa hiyo ukiona njaa sana unatoka pole pole ujikoni naomba chakula. Lakini bado tusubiri na sisi wenyewe. Jamani, Bwana abariki sana. Mwenyekiti wetu Pastor Mlozi na viongozi wote kanisani pale wanawasalimu sana. Wanawasalimu. Nitamwambia Pastor Mlozi kwamba huko wapi hapa? Semba. Sawa. Semba. Kuna watu wengi wanafaa kwa mtaa. Nitawaambia wanafaa kwa mtaa. Wataniuliza kwamba kuna watu wengi, wapo watu wengi. Kuna kwaya zipo 5. Haya, na zaka sijui sasa upande wa zaka. Wako vizuri. Sasa la mwisho atakalozungumza ni big day. Tarehe 20 ngapi? 26. Watu wapimeni hapo. Hapo. Watu wapimeni hapo. Jamani, hawa wanaungaje conference yetu katika ujenzi wa makao makuu? Wataangalia. Mimi nitawaambia kwangu. Jamani, huko ni watu wengi, kwaya nyingi, wana umoja. Sasa pastor, je, kwenye 26 namna gani pale? Sasa niliwaachia wao wenyewe. Jamani, Bwana wabariki sana. Jitahidini kwa hilo. Jitahidini kwa hilo na Mungu atawabariki sana. Naamini ya kwamba pastor umewaweka vizuri watu wa Mungu hawa. Pastor Shujaa nimemfahamu alipokuwa mwanachuo pale Sauti. Na mimi nilikuwa napenda kuingia maeneo hayo. Kulikuwa na kwaya yao moja walikuwa naimba, ilikuwa inaitwaje ile? Ni Sauti. Walikuwa naimba wimbo wa Danieli. Nilikuwa napenda sana wimbo wa Danieli ule. Walikuwepo akina Ndista na mume wake, wapo akina Leticia na wengine. Lakini leo nimeona Dr. Sai. Yuko wapi mama yule? Naye kumbe alikuwepo kipindi hicho. Ametorokea wapi? Yuko kule. Mungu akubariki sana. Unajua kuna mmoja amesema kwamba kumbe mwalimu anaweza kuwa na mchungaji. Wachungaji walio wengi wa zamani walianzia walimu. Walianzia walimu. Maana unapojifunza walimu unapewa mbinu nyingi. Zile mbinu za walimu ni mbinu za mchungaji pia. Yaani hawezi akashindwa kama mwalimu. Asante Pastor kwa ajili ya huduma hii. Nipende kusema neno la Mungu asubuhi ya leo. Kichwa cha somo la leo kinasema utendewe nini maishani mwako? Ndio somo langu mchana wa leo. Utendewe nini maishani mwako? Kama ulikuwa makini, wimbo namba 43. Kama ulikuwa makini, huo wimbo huwaga na wimba mimi ninapokuwa na changamoto. Jamani, tuko kutoka pamoja jamani. Ule wimbo unanibariki ninapokuwa na changamoto.
Napokuwa katibu kuna changamoto nyingi, napokuwa na familia changamoto nyingi, napokuwa safari na changamoto nyingi. Ule wimbo unanibariki sana. Wimbo na beti la kwanza, beti la pili, sina sababu ya kufanya jamani, ya kuogopa. Huna sababu ya kuogopa. Hauna sababu ya kuogopa. Maana Yesu yuko pamoja na wewe. Mara nyingi waga hatuoni ulinzi wa Mungu, lakini kama ungefunuliwa ulinzi wa Mungu, una askari kila asubuhi. Kuna nani jamani? Yaani mbingu wakati fulani wake inatuma mgambo wake, malaika ambao hawajui dhambi, wanakuja kulinda katika familia zetu usiku na nini jamani, na mchana. Hata tunapokuwa kwenye safari, Mungu hawezi akaruhusu ufe kama hajakubali yeye mwenyewe. Sema amina jamani. Gari unaweza kupinduka mara tatu ukatoka wewe mwenyewe, maana Mungu anataka na kufanya kitu pamoja na wewe. Jamani, tuko pamoja? Somo langu linasema utendewe nini maishani mwako. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, saa imefika tuweze kuchunguza neno lako takatifu. Tunakuhitaji Bwana, uwe pamoja na sisi. Nifiche katika mbawa zako, lakini Mungu yule Roho Mtakatifu aweze kufanya kazi yake, utafasiri ujumbe kulingana haja ya kila mmoja wetu. Tunaomba hili katika jina la Yesu mkombozi wetu, amina. Utendewe nini maishani mwako? Siku moja tulikuwa Shinyanga, tukaingia kwenye supermarket moja. Tulipoingia kwenye supermarket moja, yule mwenye mali ile akasema wachungaji wote, tulikuwa na wengine pale conference na watumishi wengine, chagueni chochote, kila mmoja achague chochote kimoja tu katika supermarket hii. Ulikuwa mtihani mgumu sana. Tukaanza kupita sasa kila ngazi, napita hapa, naona kuna suti, naiangalia imeandikwa 140,000. Unaona hapa kuna kitu fulani shilingi 70. Tunaangalia. Mimi nikaenda nikamuuliza, hivi kweli umesema tuchague kila mmoja? Hey, chagueni kimoja tu, sio viwili. Kitu kingapi tu? Nikaenda mahala fulani kuta akina mama wanaangalia, wamechagua mdoli. Yaani mdoli wa shilingi 5,000. Mdoli. Nikasema nyinyi hamjui. Nikarudi tena kwa yule bwana. Vipi bwana? Hivi tuchague kimoja? Kimoja tu. Na bei yake kimoja tu. Mimi nikaenda kwenye kitu mmoja kinachochanganya kinatengeneza juice, kinaitwaje hicho? Blender. Nikaenda kimeandikwa 98. Nikarudi tena bwana. Nimesema ngapi? Kimoja tu. Nikaenda kuchagua cha 90 na ngapi jamani? Wengine chagua mdoli. Unajua unapowekwa swala uchagua ni gumu sana. Ni gumu sana, linahitaji hekima fulani. Sasa leo nataka kuzungumza juu ya kitu utendewe nini maishani mwako. Kama Mungu angekuja kuuliza kwamba utendewe nini, ungeshangaa hapa. Ungeshangaa hapa. Mwingine angeomba kitu cha ajabu sana, kidogo sana. Mtu mmoja aliniambia Nyerere alikuwa ana hotuba, marehemu rais wetu alikuwa na hotuba mahala fulani. Bahati nzuri katika hotuba yake akamwona mtu mmoja alisoma, alikuwa mbele. Amesoma naye. Bwana uko hapa, niko hapa bwana. Ujambo si jambo. Nikupe nini? Nipe soda. Unajua kuna nafasi ambazo tunaziachia. Ya mkuu wa nchi bwana. Umuombe soda. Nafasi tunaziachia. Tusimcheke sana yule, lakini hata wewe angoja mtu mwingine akwambia ungeshangaza uchaguo lako. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia katika asubuhi, katika mchana leo, utendewe nini maishani mwako? Msomaji wetu ametupeleka katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4, taka tuweze kuangalia mahali pale. Lakini kabla sijaingia katika somo langu, niwepe machache tu katika sura ya 4 ya Wafalme wa Pili. Sura hii ya 4 nimeitafakari sana kwa namna pekee sana. Katika sura hii kuna wanawake wawili. Mmoja alikuwa mjane, mwingine alikuwa na mume wake. Sehemu nyingine walikuwa na wanafunzi wa manabii. Sasa ile sehemu ya kwanza, ile sura ya 4 mstari wa kwanza, yule mama mke wa nabii mume wake alifariki. Alipofariki baba yule, kumbe baba nabii huyu alikuwa anadaiwa. Kawaida ya kipindi kile unadaiwa, Wanakwenda nyumbani pale kuchukua watoto. Yule mama siku moja akuta akashangaa, akamuona baba mmoja anakuja kuchukua watoto wake wangapi jamani? Wawili. Anawapeleka kwa wafanya watumwa. Mama hakujisikia vizuri, mume wake amezika mahali pale, watoto wanafanya jamani, wanaenda, lakini si kwa kufanya kazi nyingine, kufanya kwa watumwa. Nabii Elisha alikuwa mahali pale, akaenda kwa Nabii Elisha akamwambia, baba, sikia kisa changu namna hii. Yule Nabii Elisha akamwambia kwamba mama, niutendee nini? Una nini nyumbani kwako? Akasema, nina chupa moja tu ya mafuta. Elisha akamwambia, kwa niaba ya mbingu. Bwana asifiwe sana. Kwa niaba ya wapi jamani? Ya mbingu. Mama, nenda kaazime vyombo katika majirani zako. Mama yule alikwenda akachukua vyombo, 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 na aliambiwa kwamba usilete vichache. Wewe vitu mnakaa jamani, vingi. Yule mama akaleta, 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 akaanza kumimina mafuta. Akamwambia, mimina mafuta yako pale, ukauze mafuta kule nje kule. Akamimina mafuta, watoto wake anamletea watoto wake. Akauliza, vipi tena? Vimeisha mama. Vyombo vilikuwa vichache. Ningekuwa mimi leo, ningeleta madiaba, ningeleta mapipa, ningeleta ndoo nyingi, yani sawa yote, ningeleta vyombo vyote vile. Lakini sasa nisingejua. Maana ulikuwa mtihani kwamba usilete vitu vingapi jamani? Vichache. Leta vingi. Unajua kipimo cha imani hatari sana. Wachache wanaojua. Mama yule alifanya sehemu yake, akaleta vichache. Elisha alimwambia leta vingi. Ningekuwa mimi huenda ningeleta vingi, sijui. Lakini kitu kingine, vijana walikuwa mahala fulani wana njaa. Sasa Elisha alikuwa mazingira hayo. Kijana mmoja akaenda mahala fulani, akuta kuna mimea imeota vizuri, inamelameta pale, akachuma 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 matunda yake, akapika jikoni mahali pale. Walipoanza kutumia, kuna nini ndani yake jamani? Kuna kifo ndani yake. Wakalia wanafunzi hawa. Elisha alikuwa mahali pale, akasikia. Elisha akaleta, akamwambia leteni unga. Akaleta unga, akaweka katika chombo kile, chakula kikawa namna jamani kizuri, wakafurahia sana. Lakini siseme habari hizo, nataka niwapeleke kitabu cha Wafalme wa Pili hiyo 4 mstari wa 8. Hapo ndio mwanamke wa pili. Mwanamke wa pili huyo. Neno la Mungu linasema kwamba hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye nini jamani? Mwenye cheo Shunemu. Shunemu ulikuwa ni mji katika bonde la Yezreeli. Alikuwa mahali pale, bonde la namna hiyo, mji ule umejengwa katika mazingira hayo. Hapo sasa huyu mama yule alikuwa mazingira hayo. Kipindi kile Elisha alikuwa anakaa Karmeli. Kule Karmeli kule juu. Alikuwa anakaa Karmeli. Na anasema kwamba yule mama yule Elisha, huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale nini jamani? Chakula. Ninarudi katika swala kama hili. Huyu Elisha alikuwa anatembea tu, anatoka Karmeli anakwenda tu katika miji ya watu kule Shunemu, anakwenda tu, anakwenda katika nyumba. Lakini sasa yule mama yule akaona, huyu mzee si wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Si wa kawaida. Mtumishi wa nani jamani huyu? Si mtu wa kawaida. Huyu bwana si mtu wa kawaida. Sasa yule mama alichokifanya, akamshurutisha aje ale ni jamani chakula. Inawezekana alimwomba Elisha, hakutaka kwenda nyumbani ile. Hakutaka kwenda. Alimshurutisha kama vile yule Ibrahimu alipoona ujumbe kutoka juu mbinguni, akafanyaje yeye jamani? Akawakaribisha. Hata yule nani yule wa Sodoma Lutu aliwashurutisha mahali pale. Mama huyu naye akamshurutisha Elia, alikuwa na kijana wake anaitwa Gehazi. Neno la Mungu linasema kwamba aje ale chakula. Ikawa kila alipopita nje ile huingia kula chakula kwa mama yule. Bwana asifiwe sana. Nataka niwaambie ndugu zangu, kile mlichofanya sasa hivi kwa mchungaji ni ndicho chenyewe alichofanya mama huyu. Hiki. Na kama ulikuwa hujajua, jua kuanzia sasa. Ile zawadi yako, ile sadaka yako, ile namna gani kwa ajili ya mchungaji huyu, ni ndivyo yule aliyofanya mama huyu Mshunemu. Nataka niwaambie, sio mchungaji peke yake.
Anaweza akatokea mama mchungaji, anaweza akatokea mzee wa kanisa, anaweza akatokea mke wa mzee wa kanisa, anaweza akatokea mkuu wa huduma, anaweza kuwa mwenyekiti wa kwaya. Hao ni watumishi wa nani jamani? Watumishi wa Bwana. Akamshurutisha ale chakula. Fungu la 9. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu namna gani jamani? Mtu mtakatifu wa Mungu. Mama mmoja huyo mwenye cheo anasema huyu sijui alifanyaje akamfahamu mtu wa Mungu huyu, maana hajajifunua yule Elisha. Lakini mama akaona hapana, huyu si mtu wa kawaida. Akaenda kwa mume wake, akaripoti kwa mume wake, baba, hebu sikiliza maneno haya. Huyu baba huyu anayekula kwetu hapa, nimegundua kwamba si mtu wa kawaida, ni mtu mtakatifu wa Mungu. 10 na fungu la 10. Na kuomba sasa tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa. Bwana asifiwe sana. Na itakuwa atujiapo ataingia humo. Mama mwenye hekima sana, anatunza wachungaji, anatunza wazee wa makanisa, anatunza mashemasi, anatunza washiriki. Huyu si wa kawaida. Unajua, ngoja niwaambie, anaweza akachagua mzee wa kanisa ukamwona mtu wa kawaida. Ndio jamaa tunavyofanya. Mzee fulani naye, mzee Shimbe na mzee wa kanisa hamna lolote. Nataka niwaambie huyo mtumishi wa jamani, mtumishi wa Mungu. Pastor Shujaa ni mtumishi wa jamani wa Mungu. Niwashukuru sana. Na hata mama mmoja ameleta hapa ndani hapa kitu cha ajabu hapa, amemtumia mtumishi wa Mungu na wengine tumefanya jamani, tumekula. Bwana asifiwe sana. Anasema na kuomba mume wangu tufanye kitu fulani nje ya nyumba yetu pale, kachumba kamoja, tuweke kitanda ndani yake na meza ndani yake na kiti na kinara, atakuwa tujiapo ataingia humo. Fungu la 11. Ikawa siku moja akafikia huko, akaingia ndani ya chumba kile akalala huyu bwana Elisha. Fungu la 12. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Saa imefika. Bwana asifiwe sana. Saa imefika jamani, imefika. Hey, imefika. Utendewe nini maishani mwako? Saa imefika, anamwambia Gehazi. Naye alipokwisha kuitwa, Gehazi alikimbia sana kumwita yule mama yule. Njoo unaitwa. Mama akaja, akasimama mbele yake. 13. Akamwambia sema naye sasa. Yule nabii hakutaka kusema yeye mwenyewe, akamwambia nani jamani? Gehazi. Sema naye. Unajua wakati mwingine mambo ya wokovu haya ni hatari sana. Ni ndani ya kwamba labda mwenyekiti mlozi akasema na mbona amemleta mshujaa. Kuna lolote mahali pale. Ndivyo tunavyodharau. Lakini Elisha akamwambia Gehazi, mwite yule mama yule. Alipokuja akasema mbele yake, Elisha akamwambia sema naye Gehazi. Tazama wewe. Gehazi anasema tazama wewe umetutunza sana namna hii. Utendewe nini basi? Umetutunza siku zote, na kitanda kipo pale, mafuta ya taa yako pale, mambo yote. Anasema nabii, sasa umetunza kiasi hicho, utendewe nini sasa mama yangu? Napofika mahali pale naumia sana. Je, tunatunza watumishi wa Bwana jamani? Niwashukuru kwa program mmefanya hii. Lakini hata niwaambie, baraka za Bwana zinaweza kaja katika kanisa kama hili. Bwana asifiwe sana. Kanisa kama hili linabarikiwa sana, inabarikiwa sana. Lakini pia baraka zinakuja kwa familia moja moja. Bwana asifiwe sana. Lakini pia haiendi pale, inakuja kwa mtu mngapi ngapi jamani? Mtu mmoja mmoja. Kwa niwaambie, unapomtunza mtu wa Bwana kama mzee wa kanisa huyu, kama wazee wachungaji hawa, huwezi ukajua. Huwezi ukajua. Unaweza kuona mabinti zako wamechelewa kuolewa. Unapotunza watumishi wa Bwana mle, unashangaa bado utoa kwao. Baraka inafanya jamani, inaendelea mahali pale. Hata una ajira, unapotoa watumishi wa Bwana unapata baraka pale. Hata kama ulikuwa unajua, niwaambie, siku moja mzee mmoja hapa mjini hapa, siwezi kumtaja jina lake. Siku moja nikasikia simu mtu ananiita. Halo halo, Pastor Onesimo. Za jioni saa 12. Na sabato nataka kuingia. Hebu njoo kwenye geti pale sasa ya conference. Njoo kwenye geti pale. Nikaenda kuta kuna pick up imetulia mahali pale. Yule baba akatoa majola mawili ya nguo ya suti.
Nikamtazama, alikuwa na mke wake. Akasema, Pastor Onesimo, kashone suti hizi na hela ya kushonea ni hii hapa. Huwezi kuamini. Yule baba ameendelea katika biashara zake za dawa mpaka leo. Usicheze watumishi wa Bwana. Wewe jifanye tu kama umepungukiwa namna gani, mpatie tu. Wakati mwingine mzee wa kanisa, wakati mwingine mke wa mchungaji, wakati mwingine mke wa shemasi, unamleta tu hata dukani kwako kama una duka, kamlete mahali pale. Wewe leo mama fulani, chukua gauni hili la namna hii. Kana kwamba hujui, unamkopesha Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Unamkopesha na jamani Mungu wako. Wengi hatufahamu vitu vya namna hiyo. Mama huyu akaenda Gehazi, akaingia mbele za mfalme, mbele za Elisha, akasema mbele pale. Elisha akamwambia, mwambie muulize, mwambie mama yule. Anasema yule mama, hey, tazama wewe umetunza sana namna hii, utendee nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme? Unajua Elisha alikuwa anajuana na wafalme. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anajuana na wafalme, alikuwa anakaa Karmeli kule. Alikuwa na mahusiano sana na wafalme. Mara nyingi anakwenda kuwasaidia mambo mbalimbali, wanamfahamu sana. Angeenda Elisha kumwomba mfalme kwamba huyu mama yule mpatie cheo fulani, awe waziri mkuu, awe naibu waziri mkuu. Angefanya hilo. Anamuuliza, utendewe nini na mfalme? Lakini pia akamwambia kwamba je, utendewe nini kwa amiri wa jeshi? Elisha alikuwa anafahamika hapa jeshini. Bwana asifiwe sana. Angeenda tu kumwambia mkuu wa jeshi, jamani nimepata mtu mmoja awe OCD. Jamani Bwana asifiwe sana. Awe RPC. Huyu mama huyu ametunza chakula na nini na nini, akasema pana. Kumbuka yule mama yule alikuwa tajiri. Tuko pamoja jamani. Katika lugha, katika Biblia ya Kiingereza anasema alikuwa a great woman. Alikuwa na high rank. Mama yule sio wa kawaida. Alikuwa mtu wa hali ya juu. Sasa anapewa mtihani. Utendee nini sasa mama? Uombe neno fulani kwa mfalme au kwa amiri jeshi? Jibu la mama anasema hivi, yule mwanamke akamjibu, mimi nakaa katika watu wangu mwenyewe. Ho, mama yule alikuwa hana mtoto. Bwana asifiwe sana. Hana nini jamani? Swala hili akina mama hawezi kulifahamu. Wanaume hamwezi kufahamu. Wanaume hamwezi mkafahamu maumivu ya mama ambaye hana mtoto. Hata kama kuna watu ambao hawana watoto hapa, iwe na imani kwa nani jamani? Kwa Mungu. Mungu anajua. Mungu anajua yeye mwenyewe. Wakati mwingine Mungu anafunga matumbo kwa utukufu wake yeye mwenyewe. Saa yake inafika ufunguliwe. Wakati mwingine unaweza kaenda kaburini hujafunguliwa. Utakutana yeye wapi jamani? Mbinguni kule. Jipe moyo. Hatuwezi kufahamu si wanaume. Wakati mwingine si akaona sasa huyu mama hazai, unampiga teke aende zake. Nataka nikwambie katika ufalme wa Mungu una ex. Bwana asifiwe sana. Hata kama unatoka hapa uende pasiasi kule, eti ukafanya madudu hapa, jamani, mnibatize mimi, nibatize. Umeacha mwanamke nyumbani kule, umemtega namna wewe, hutaenda mbinguni. Kule ni kuoga tu. Umeoga tu. Wewe kwenda mbinguni. Mama huyu alikuwa hana mtoto. Anasema mimi nakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema 14, akasema basi atendewe nini? Gehazi, Elisha anauliza kwamba sasa Gehazi, tumtendee nini mama huyu? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Yaani changamoto. Sasa kama sasa nimwambia apate mtoto, mume wake mzee. Wale wanandoa mnafahamu. Huyu ni mzee. Atafanyaje? Atafanyaje? Ni mzee. Ana changamoto mbili. Nikisema kwamba sasa apate mtoto, baba ya mume wake ni mzee. Ha, nifanyeje? Haya, 15. Akamwambia Gehazi, kamwite yule mama yule. Gehazi akimbia tena. Na alipokwisha kuitwa, akasimama mlangoni kama kawaida yake yule mama yule Mshunami. Akasema yule nabii wa Mungu Elisha akasema, panapo wakati huu mwakani, mwaka kesho. Nadhani habari hizi zilikuwa kati mwezi wa 5 hivi. Maana kama ingekuwa mwezi wa 3, mimba na miaka miezi 9 ingeisha mwezi wa 12. Nadhani kwa mwezi wa Mei na kuendelea inaingia mwaka kesho pale. Anasema panapo wakati huu mwakani utamkumbatia nani jamani?
Mwana? Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako ni jamani. Unajua, ngoja niwaambie, mimi simlaumu huyu mama huyu. Hata kama mimi unaniambia jambo ambalo ni gumu, siwezi kuamini. Mama huyu naye alikuwa ni mazingira hayo. Wewe mtu wa Mungu, wewe usiniambie mambo hayo. Kumbe mwana yule mzee yule ni mzee. Ni mzee. Halafu unaniambia kwamba na hata mimi mambo hayo sina, ingawa nahitaji mtoto lakini sina mpango na he. 17 ndio jibu lenyewe. Yule mwanamke akachukua mimba mwaka uliofuata, akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyofanya jamani, alivyomwambia. Utendewe nini mtu wa Mungu? Unajua, ngoja niwaambie, mama huyu alipata mtoto kwa sababu ya ukarimu wake. Kama ulikuwa pamoja na mimi, ameanzia mbali. Alikuwa Elisha anakuja, anapita, anakwenda miji mingine, anakwenda miji mingine, anawabariki pale, anawaombea pale, wanapona pale hivi. Sasa huyu mama akasema, lakini huyu baba huyu anapita kila wakati hapa. Anampatia chai, anakunywa. Alafu anaondoka. Halafu mwisho akasema hapana, huyu nimegundua ni mtakatifu wa jamani wa Mungu. Gundueni watu wa Mungu. Gundueni watumishi wa Mungu hao. Nashukuru umefanya jambo la pekee. Mungu anajua sadaka zile mlizotoa kwake. Anajua. Msiishie tu kwa pasa hapa. Kuna watumishi wengine watakuja, kuna wazee wa kanisa watakuja ambao wana shida zao. Wewe fungua mlango wako. Bwana asifiwe sana. Fungua nyumba yako. Fungua duka lako. Fungua mifugo yako. Kuna mzee mmoja anasema mimi nitampa, anajua nitampa, atakuwa mfugaji wa, anajua yeye mwenyewe mzee. Yaani kila mmoja fungua. Unapofanya jambo hilo unamkopesha Mungu. Bwana asifiwe sana. Unamkopesha Mungu. Jifunze moyo wa namna hiyo akina mama ulioko hapa. Wewe jifunze, mwambie mume wako kama ni mjeuri jeuri, mwambie baba, huyu mzee huyu, huyu mchungaji huyu, tumpe mali. Bwana asifiwe sana. Nataka niwaambie hutapoteza lolote katika maisha yako. Ukarimu ndugu zangu unalipa. Unalipa. Tumjali Bwana Mungu wetu. Unajua, ngoja niwaambie, baada ya siku chache katoto kale mama akanyonyesha, kakakua kakachisha, kakakua kakubwa, kanafanya kazi. Siku moja kaenda shambani na baba yake kule. Huko huko shambani kule. Mama yuko nyumbani kule. Nataka nikwambie yule mtoto akaanza kuumwa kichwa kule shambani na baba yake. Kichwa baba, kichwa baba, kichwa baba, kichwa baba. Baba alipokaona kwa hapana, akaagiza mtumishi wake, baba, kijana, mpeleke mtoto kwa mama yake. Mama alipopelekewa mtoto yule akampakata kwenye magoti yake, katoto kichwa kanalia, kichwa kanalia, kakafia kwenye magoti yake. Mama yule akabeba mtoto marehemu akapeleka kwenye chumba cha nani? Cha Elisha. Kile kitanda alichotengeneza mahali pale akaweka, akamwambia baba, niletee watumishi pale, niende kwa huko Elisha, kwa Elisha kule, niende kule. Baba anamwambia kwamba mbona haijafika Sabato? Mbona siku haijafika twende Karmeli? Niache tu niende. Hakumwambia baba kwamba mtoto amefanya jamani, amefariki. Ameweka tu kitanda pale. Mama yule alikimbia. Alikimbia. Nataka niwaambie akina mama mlio hapa, iwe na imani. Iwe na imani. Hata kama mume wako anashindwa kuwa na imani, uwe na imani wewe mwenyewe. Utaokoa wewe mwenyewe na mume wako huyo huyo na watoto wako. Mama akimbia. Akakimbia, akaonekana kwa Elisha ya kumwambia Gehazi, yule mama yule anayekuja. Elisha alikuwa ameambiwa Roho wa Mungu kwamba yule mama ana shida moyoni. Alipofika yule mama akajibwaga chini, akamwambia habari zake. Nilikwambia kwamba usidanganye uongo. Mtoto wangu sasa kule ni marehemu, ni marehemu. Gehazi, nenda naye. Na fimbo hii chukua naye. Akaondoka Gehazi na Elisha alikuwa nyuma yake. Bwana asifiwe sana. Alipotangulia Elisha hakufanya kile ambacho alifanya mpaka Elisha alipofanya jamani, alipokuja. Alipokuja Elisha akajinyosha kwa marehemu hali pale, akatoka nje kidogo pale. Baadaye mtoto akapiga nini jamani? Chafya. Mtoto akanyanyuka. Niambie furaha na vigelegele vya namna gani? Akamwita mama, njoo uchukue nani jamani? Mwana wako. Niishie mahali pale. Ndugu zangu, Mungu anayetutunza ni wa pekee sana. Msimwache Mungu katika maisha yenu haya.
Naamini utafuta vishawishi mbalimbali vya kifamilia, vya majirani. Wakati mwingine hata ndani ya kanisa ukakatishwa tamaa ndani ya kanisa. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Unakanyagwa na mzee wa kanisa, unakanyagwa na mwenyekiti wa kwaya, unakanyagwa na mama fulani. Usitoke. Usitoke ndani ya kanisa la Mungu. Toa tu mguu wako, uchechemee unavyo kama hivyo, lakini usitoke ndani ya kanisa la Mungu hili. Hapa umefika. Bwana asifiwe sana. Maana kanisa hili la Waadventista Sabato ni kanisa ambalo Mungu amechagua chini ya jua litakaosimama upande wa Bwana siku zote. Usidiriki kutoka ndani ya kanisa la jamani la Mungu. Wewe tu muombe Mungu akusaidie. Uwe kama mshename wewe mwenyewe. Fanya urafiki na watendakazi wa Bwana. Semeni amina jamani. Fanya urafiki na watendakazi wa Bwana. Fanya urafiki na mwenyekiti wa kwaya. Fanya urafiki na waimbaji wako. Fanya urafiki na wakuu wote wa kanisa. Fanya urafiki. Mungu anataka watu wa namna hiyo. Baada ya tabu zetu hizi tutaingia mbinguni. Mungu atubariki mchana leo. Autie nguvu. Kile mlichofanya ndugu zangu hiki ni cha pekee sana. Cha pekee sana. Utendewe nini katika maisha yako? Jiulize kila siku unapopambazuka, utendewe nini katika maisha yako? Na Mungu atakubariki sana. Baada ya kusema hayo, nipende kuwaomba tena tuimbe wimbo wetu namba 43. Tusimame tuweze kuimba. Baada ya kuimba wimbo wa namna hiyo, ile kwaya yetu ile iliyoahidiwa kuja kuimba itakuwa imeshajipanga hapa. Wimbo wa waimbishaji wetu, naomba msimame. Waje hapa watuimbishe wimbo huo tena. Imba kwa tafakari nyingi zaidi katika maisha yako. Imba kwa kufikiria kwamba hivi kweli, hivi kweli. Wimbo namba 3, viongozi.